Asante sana. Sababu tumechanjwa, tunaweza ongea hivyo.
Wote naomba kuwasalimia katika jina la Yesu.
Ilosunot Jeiso. Akatenok kainetab Jeiso. Ochamegei tugul? Amune oli bo Kionde? Bas, kikurenon Gladwell Cheruiyot, abunu Baringo kot ane. I'm just revenging Bishop, you know.
I know you said you do it.
Kila mtu aongee lugha yake sasa. Kwa sababu nyinyi mliongea yenu, mimi it's my time. Iko sawa Mheshimiwa Senator, kongoi mising. Imetosha? Okay. Sikuwa nafikiria nitafika hapa saa ngapi, ni revenge tu. Nilikuwa nakasirika, mnasema vitu tamu, mnacheka na mimi sielewi. Okay. Vile mumesikia, mi naitwa Gladwell Cheruiyot Tungo, County MP kutoka Baringo. Mimi mwenyewe nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka. Kanisa langu ni AIC. Mahali nilikuwa Sunday school ni AIC. Nikawa kijana nikiwa AIC. Nikafanyiwa harusi AIC. Nikachaguliwa kuwa mbunge AIC. Na nitazeeka kupata wajukuu hapa AIC. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiwaona tuko nyumbani, na sisi tumekuja kutoka Rift Valley kusindikisha kijana wetu Gideon Moi ambaye ni chairman wangu wa chama cha KANU. Mimi pia ni wa hiyo chama cha baba na mama, na bado tunaendelea kulinda ile chama na tutalinda mpaka dakika ya mwisho. Wengine wote watabadilisha majina, sisi tutabaki kama KANU. Na siku ya leo ni kwamba alipotuambia kutoka Rift Valley, mimi na dadangu Esther Koimet PS, kwamba anakuja huku, tukasema asije akaonekana hana watu, tuje naye kanisa hili lenu, tuje tukafanya mchango. Na nimefurahi kwa sababu mumesema mnataka kuja Baringo. Sasa chairman, wewe usisumbuke, wacha mimi choose church. Wewe ni kuleta watu. So nitachagua kanisa ambalo tutaenda, kisha nitamwambia nyinyi mjipange mje Baringo. Kwa sababu urafiki wenu usiishe na Baba Moi. Na unaona yeye anaendeleza. So msituache kwa sababu baba alilala. Sasa kujeni nyumbani. Na hata ile spa wamama walienda, ile resort bado iko. Na hata maji bado ni moto. Haijakuwa baridi. Kwa hivyo mnakaribishwa. Nimesikia mambo mema hapa na nikawaona mko watu wapole. Kweli nyinyi ni wana AIC. Hamuna mambo mengi. Kwa sababu AIC ni kama ilizaliwa huku Eastern part of Kenya, ndio ikateremshwa huko Baringo. In fact, Baringo many churches ni AIC. Na makanisa yetu mengi yalijengwa na Baba Moi. Kwa hivyo sisi tulipokuja, mtumishi na mchungaji, wakati tulikuja tukateremka na ndege ile ambayo mmesema mmezoea mandege ambayo ni kuku. Sasa tunataka kwanza kuomba msamaha. Mimi sio rubani, na ule anaendesha ndege haitwi vile mlikuwa mmesema. Mlikuwa anaitwa nani? Eli? Hiyo ni ngumu, anaitwa rubani. Kwa hivyo rubani alipokuja, tukaja tukataka kuteremka kukuja chini, ikawa mchanga tukaona ukiwa mwingi, tukasikia aibu, na chairman wangu akamwambia rubani, "Tafadhali hapana, ondoa ndege, tusimame kwingine, tusije tukachafua watu." Kwa hivyo poleni sana kwa lile jambo, hata tukasikia aibu, lakini poleni sana. Unajua jambo kama lile si nzuri, hatujabarikiwa kuwakosea wengine. Kwa hivyo asante kwa kuchukua pole zake. Nimesema kwa niaba yake, yeye ni mkubwa sana, labda hataweza hiyo maneno, na tena ni mwanaume, unajua. Na si mwanaume bure, mwanaume kutoka Rift Valley, Mkalenjin. Kusema pole si rahisi kwa hawa jamaa. Kwa hivyo Kwa hivyo mimi ninasema kwamba Mungu awabariki na kwamba Mheshimiwa pia CS wa ICT, pia mimi sijakutana na wewe sana, nimekutana nawe mara moja, tujaongea, lakini kazi ambayo mnafanya na chairman na wengine na hata PS tunasema asante. Na mnapotembea kwingine, tembeeni Baringo pia. Kujeni mtuambie hayo mambo mnaambia wengine huku. Sisi hatujui venye GE inamaanisha, tunafikiria ni general exercise. Basi nataka kuacha nikisema mimi profession yangu ni health ama afya, nimesomea afya, nilikuwa nafanya kwa Ministry ya Afya. Nataka kusema kwamba corona iko na tujizuie kwa kujidunga, kama dawa iko karibu tuweke vaccination. Nataka kuambia kwamba hatutaaibika. Nilikuwa na sample wenzangu, nikauliza Mheshimiwa Nyenze, "Wewe ulishadungwa sindano la corona?" Akasema amemaliza yote mbili. Nikauliza Mheshimiwa Mkali, akasema amedungwa zote mbili. Mimi mwenyewe nimedungwa zote mbili, na chairman wangu Gideon Moi amedungwa zote mbili. Basi nyinyi je? Tunakaa tuko na kasoro kwa sababu tumedungwa? Tuko sawa, tuko upright. Kwa hivyo ile maneno mnaambiwa, "Oh, hiyo sindano itafanya, itafanya," wachaneni na hayo mambo. Sisi kama tumewatangulia, kujeni twende. Kwa sababu mnaambiwa ati baada ya miaka 15 sijui utakonda, sijui utareduce ukuwe ndogo, sijui nini. Si ungoje hiyo ya 15 kuliko kufa saa hii. Tutumie dawa ili tuishi, tuendeleze maendeleo na kuchunga watoto wetu. Kwa hivyo Mungu awabariki. Mkija Baringo mnakaribishwa na bishops, pastors na wengine ambao walioitwa hawajajiita. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri.